Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Majengo imefanya ziara kwenye eneo la ujenzi wa shule ya msingi iliyopo kata ya Makambini ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Kamati hiyo imechangia jumla ya mifuko ya simenti 10 kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa shule hiyo. Akizungumza na DSS TV, mwenyekiti wa CCM kata ya Majengo ndugu Crispin Mwakanyamale amesema wamefanya hivyo ili kuunga mkono juhudi za mkuu wa wilaya na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza tunawapeni hongera sana kwa juhudi mnazozifanya. Tumeamua kuunga juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeonyeshwa na mkuu wetu wa wilaya alipojitolea na kushinikiza hapa ijengwe shule. Na sisi kama wananchi wa mji wa Tunduma tumeamua kuja moja kwa moja tumuunge mkono mkuu wa wilaya. Kitu kikubwa kilichotuvutia kama kamati ya siasa ya kata ya Majengo ni pale tulipopata taarifa kabisa kwamba kata ya Makambini na wenyewe wameanzisha ujenzi wa shule ya msingi. Kwa sababu hawa watoto wanaotoka kata ya Makambini ni watoto waliojazana kwenye shule zetu zilizo katika kata ya Majengo. Kata ya Makambini ni kata Tunduma nzima iliyokosa shule ya msingi. Kwanza kwa juhudi hizo sasa tuliamua tufike moja kwa moja kama kamati ya siasa ya kata ya Majengo ya Chama cha Mapinduzi kuja Makambini kuangalia ujenzi unavyoendelea na kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kile ilichoamua kukifanya ndani ya kata ya Makambini. Kwa hiyo kama kamati ya siasa hatukuwa nyuma, tukaamua kile kidogo tulichonacho na sisi tuje hapa kuwaunga mkono wana Makambini kwa juhudi kubwa wanazozifanya za kuamua ili eneo kujenga shule ya msingi na zahanati, na tukaamua tubebe kitu kidogo tulichonacho ambacho ni mifuko ya sementi 10 kuja kuchangia maendeleo hapa. Wito wangu katika jamii inayonizunguka ni kwamba inatakiwa tujenge umoja. Inatakiwa tutambue kabisa bila elimu, bila afya hatuwezi kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa umoja huu walioanzisha wana Makambini, na sisi kama Watanzania tukaamua tuje tujenge umoja kuwaunga mkono kwamba wasirudi nyuma, tuko nao bega kwa bega. Nawaambia kwanza kwa kitendo tunachokifanya na wenyewe najua watakuwa wanajisikia aibu kwamba ni kweli watu wanatoka mbali kuja kutuchangia maendeleo kwenye shule yetu, kwa nini wao wasijitolee wasichangie? Na sisi tunaombeni na wao warudishe roho zao waweze kuichangia shule, kujitolea hata kuja kusogeza tofali wa mafundi wanapokuwa katika hali ya ujenzi.
Ni cha.
Changamoto tunazopitia mpaka hapa ni changamoto nyingi sana. Changamoto za wanasiasa, wamekuwa ni watu wanaorudisha maendeleo nyuma, ni watu wanaowakatisha wananchi tamaa nyuma. Wananchi wanapojitolea kuja kuchangia maendeleo, wanasiasa huwa wanawaambia viongozi wa serikali wameshakula pesa. Sasa kitendo kama kile tunawaambia viongozi wa siasa waache, wafike moja kwa moja eneo husika ili waweze kusoma bajeti na kuyafuatilia wakiwa wanashiriki njia mojawapo ya maendeleo, watajua kila kitu kinachoendelea.
Pengine.
Wito wangu kwa vyama vingine vya siasa, naomba turudi katika taifa letu, tujenge umoja. Tuache kuhamasisha maandamano, tuache kuhamasisha vurugu, tuache kuwakatisha wananchi umoja waliofundishwa na wazazi wetu waanzilishi wa taifa letu.
Wanaendelea kuja kuendelea kuunga mkono na hasa baada ya kuona matokeo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwanza ni washukuru, lakini pia katika ujenzi huu tunatumia force account, kwa maana kwamba pesa zilizokuja sio kwa kutumia mzabuni. Tunatumia fedha hizi kwa nguvu za wananchi. Kwa nguvu za wananchi kwa maana gani? Kwa maana kwamba tuna kamati za ujenzi, tuna kamati ya mapokezi, tuna kamati ya manunuzi. Hivi vitu, hizi kamati ndizo zinazokwenda kubaini bei za sokoni, wananunua malighafi zote zinazohusiana na ujenzi wa shule kwa bei ya sokoni na bei tena kwa kupunguziwa hata kwa kiasi kidogo, kwa sababu fedha hii inatakiwa itumike kama inavyostahili na pasipo kutumika gharama kubwa.